Yohana sura ya 17 ni sura ambayo Yesu alikuwa akifanya maombi akiwaombea wanafunzi wake kabla hajaenda msalabani. Kwa alikuwa anawaombea kwa Mungu Baba, lakini pia alikuwa anazungumza na Baba kwa ajili ya mambo mbalimbali kadha wa kadha. Sasa ukisoma mstari wa 15, Biblia inasema kwamba mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. 16, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Kwa Yesu anamuomba Baba, anasema siombi watoe katika ulimwengu hawa walioniamini hawa, bali waache hapa hapa duniani, kwa sababu bado kuna kazi ninahitaji niwape. Ninapoondoka hapa duniani baada ya kufa msalabani na kufufuka na kuondoka, nitawaachia kazi. Kwa hiyo usiwaondoe, bali waache Baba hapa duniani, ila walinde na yule mwovu, kwa sababu bado nina kazi na kusudi ninatakiwa niwaachie waifanye kazi hiyo hapa duniani. Kwa sababu hiyo anasema wao sio wa ulimwengu huu, kwa sababu yeye Kristo pia sio wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawa anawaombea wanafunzi wake waliomwamini kipindi kile. Lakini ukisoma katika mstari wa 20 anasema yale maombi sio kwa ajili ya hao tu, bali kwa ajili ya wengine watakaokuja kumwamini Kristo. Mstari wa 20 anasema wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Kwa sisi leo tuliomwamini Kristo, haya maombi Yesu alituombea sisi pia. Sasa anasema wao sio wa ulimwengu huu kama mimi nisivyo wa ulimwengu huu. Kwa sisi uraia wetu sio wa dunia hii. Sisi tuko mahali hapa kama mabalozi wa Kristo, kama mabalozi wa Mungu. Sisi ni mawakili wa Kristo hapa duniani. Kwa sisi ni raia wa mbinguni. Tuna uraia wa mbinguni. Sisi tuna lugha yetu ya kimbinguni. Tunatakiwa kuzungumza lugha yetu ya kimbinguni. Tuna utamaduni wetu wa kimbinguni ambao ni tofauti na utamaduni wa dunia hii. Sisi tuna katiba yetu ya mbinguni. Tuna mwongozo wetu wa maisha yetu hapa duniani ambao ni Biblia. Kwa hiyo tunapokuwa hapa duniani tunatakiwa tuishi kama watu wa ufalme wa mbinguni, tuishi kama watu wenye tamaduni zetu za kimbinguni tukiwa hapa duniani tukimwakilisha Kristo. Katika kipindi hiki ambacho tuko duniani, tukumbuke wajibu na kazi ambayo Mungu ametupa, ambayo alimpa Kristo atuachie. Mpaka Kristo akasema, siombi watoe katika ulimwengu huu, bali walinde na yule mwovu. Bwana akubariki, akusaidie katika jina la Yesu Kristo.